Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imedhamiria kuleta mageuzi ya kilimo nchini kwa kukifanya kilimo biashara chenye tija kwa kuimarisha minyororo ya thamani kutoka shambani hadi kwa mlaji. Dr. Mwinyi amesema hayo mara baada alipofungua maonyesho ya saba kilimo ya Nane Nane Zanzibar katika viwanja vya Dole Kizimbani, mkoa Mjini.
Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuleta mageuzi ya kilimo hapa nchini kwa kukifanya kiwe cha biashara na chenye tija. Lengo la mageuzi hayo ni kukibadilisha kilimo tulichokizoea na kukifanya kiwe cha tija. Mageuzi hayo ni muhimu na yanatarajiwa kuimarisha mnyororo wa thamani kutoka shambani hadi kufika kwa mlaji, ambapo kila mtu atakayeshiriki katika mnyororo huo wa thamani atafaidika na matunda ya mageuzi hayo. Ni dhahiri kwamba sekta hii inaziunganisha sekta nyingi muhimu ikiwemo ya biashara na viwanda, utalii, maji na nishati. Hivyo ikifanya vizuri itasababisha kuleta matokeo chanya kwa uchumi mzima wa nchi yetu. Juhudi hizi ni za lazima ambazo kila mdau anatakiwa kushiriki kikamilifu na kuunga mkono azma ya kuleta mageuzi haya. Kwa upande wa mifugo, serikali inatarajia kutekeleza mradi mkubwa wa mageuzi ya uzalishaji wa maziwa kwa wafugaji wadogo wadogo ambao utazingatia mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unaogharimiwa jumla ya shilingi bilioni 7.5 ambazo ni mkopo kutoka mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, una lengo la kuleta mageuzi kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa maziwa kwa ajili ya kukuza hali ya maisha kwa jamii na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe. Aidha, mradi huu unategemewa kushirikisha kikamilifu wafugaji wadogo wadogo, uongozi wa shehia, wilaya na mkoa. Hivyo nawahimiza tena wahusika wote kuendelea kuunga mkono mpango huu na kuwa na ushiriki wenye manufaa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Pia Benki Kuu imeendelea kutumia maonyesho hayo kutoa elimu juu ya namna utunzaji fedha kufuatia matukio mbalimbali ya uharibifu wa fedha hususan maharusini.
Benki Kuu kwa niaba ya serikali tunaendelea kutoa wito kwa maana ya watu waweze kuzitunza fedha zao vizuri. Kama nilivyosema, hili ni kosa la kisheria na linaweza kukupelekea ukakutwa na makosa ambayo yanaweza kufanya aidha hata ukafungwa ama kutozwa faini kwa makosa kama haya ambayo yangeweza kuepukika. Hivyo wananchi tunawasisitiza sana. Kwenye sherehe kuna utaratibu mwingi ambao wangeweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuzitunza hizi fedha kuliko kuzitupa chini. Basi kuna maeneo maalum yangeweza kutengwa na wangeweza kutunzana fedha hizo pasipokuwa na athari yoyote katika fedha zetu. Ni kosa la kisheria pale ambako mtu anaweza akawa ameharibu fedha kwa njia yoyote ile ambayo inaweza kuipelekea ikawa haiwezi tena kurudi katika mzunguko. Hivyo anaweza kukutwa na kosa la kisheria na anaweza akakutana na vyombo vya usalama na kuweza kupata matatizo ambayo yangeweza kuepukika kabisa. Hivyo tunasisitiza na tunaweza kuwasisitiza wananchi wote waendelee kutunza fedha zetu. Fedha ni tunu ya taifa, hivyo wanapaswa kuzitunza fedha hizi ili kuweza kuisaidia serikali kuwaletea maendeleo ambayo yanakusudiwa.